Guys, karibuni tena katika channel yangu, na leo nimekuja na video ambayo inaeleza ni vitu gani ambavyo nimeviongeza katika makeup zangu. So what I add in my makeup collection. So kitu cha kwanza ambacho nimekiongeza hivi karibuni, I think ni 2 days ago, ni this Huda Beauty eyeshadow palette ambayo inakuwa hivi. Oh, iko sijaenda kufungua, ambayo inakuwa hivi. You see, it has like 18 eyeshadows with the name on it. So hizi ni eyeshadow 18 ambazo pia zina majina yake. You see, ambazo pia zinakuwa zina majina. So hii nimeinunua shilingi 10,000. Walikuwa wanauza 15, but nimenunua kwa watu ambao nawajua, so wamenipunguzia hadi 10,000. So utaipata probably kwa shilingi 15,000, but unaweza pia ukabargain ukapata for the cheapest price. Hii ni Huda kama unavyoona, nyuma inakuwa hivi, inakuwa ina maelekezo na hisi na hizo rangi zilizopo. So kitu cha pili ambacho nimekinunua juzi ni Rose Leaf Super, nayo pia ni eyeshadow palette ambayo ndani inakuwa hivi. Toa hili cover, inakuwa hivi na nyuma iko hivi, ndani inakuwa hivi, pia inakuwa ina ile cover la juu na inakuwa ina hichi kipakio ambacho kinakaa hapa. Kwa hiyo ni rangi nyingi sana hizi zipo, na ninayo kama hii, lakini ya kwangu yenyewe hapa ina aina mbili za poda, lakini hii nimechukua ambayo yote ina eyeshadows tu na pia ina kioo na nyuma inakuwa hivi. Hii nimenunua kwa shilingi 15,000. Mostly wanauza 15,000, labda ununue zile large kabisa, lakini hizi za middle size unapata sasa kwa 15,000, kwa 20,000. So ukiweza kubargain vizuri unaweza ukapata kwa a good deal. So hii ina rangi hizi ambazo ni brighter color, rangi ambazo zinang'aa sana na yeah. So kitu kingine ambacho nimekinunua ni hii pia eyeshadow ambayo huku ina glitter na huku inakuwa ina eyeshadow, inakuwa hivi. Hapa nilijaribu kupaka jana, so nikaona hizi huku ni glitter na hizi huku pia ni eyeshadow. Hiki ni shilingi 5,000. Hiki of course ni cha dukani kwetu, so sio kwamba nimekinunua, tunauza shilingi 5,000. So kitu kingine ambacho nimekinunua ni hii Pro Concealer ambayo hii ni lighter color, ile rangi inayong'aa zaidi, kwa ajili ya mostly nimenunua kwa ajili ya under eye chini, na ni mpya kabisa. So as you can see, ni ile lighter kabisa color, you see, kwa ajili ya kupaka chini ya macho kuweka kuwe brighter. Hii ni shilingi 5,000 kote kwa inauzwa 5,000, so sidhani kama inatofautiana na sehemu. Na kitu kingine nilichokipata ni lashes. Hizi lashes za Huda pia. Hizi lashes sijawahi kuweka kope za fake katika makeup zangu nazozifanya, ama niliwahi kuwekwa mara moja na dadangu, so sijawahi kuweka kope kabisa, na nimenunua kwa ajili ya kufanya video. So kuna video ambayo nitafanya I think Ya kuhusu kope. So hizi nimezinunua 3,000 kwa sababu sijui kuweka, sijawahi kujifunza kwa sababu ni kitu ambacho sina hobby. Nitaelezea vizuri kwenye hii video yake. So nimenunua the cheapest one, hizi ni zile za 3,000 kwa ajili ya kujaribu kuweka kope. Na kitu kingine ambacho nimenunua ni hii gundi ya kope, lashes glue. So hizi ni shilingi 3,000 pia. I think ni nzuri. Kuna wanasema kuna za 10,000 ambazo za 10,000 ni nzuri, na kuna hizi za 3,000, kuna za 5,000. So it depend with the quality nahisi ya hizi glue. So hii nimechukua cheapest tu kwa ajili ya kufanyia video kujaribia. Yes. The kitu kingine nilichoongeza ni hii perfect concealer kwa ajili ya kufutia wanja na kwa ajili ya eyeshadow. As you can see ni middle color, ni rangi ya katikati, sio nyeupe sana ya Mwarabu na wala sio nyeusi ya dark skin. Hii ni kwa ajili ya rangi yangu mimi. So hii ni unaangalia, ina kifuniko hichi ambacho nahisi unafunika ndani. So unaangalia namba nyuma, hii ni color 4. Ukienda color 6 ni ya mweusi, color 3 ni ya mweupe zaidi yangu, na color 2 ni ya mweupe sana hadi Mwarabu, yani wale watu weupe zaidi. So hii ni color 4 ambayo ni rangi yangu mimi. So the other thing, kitu kingine ambacho nimepata ni hizi beauty blender. Hii nimeshaitumia leo na hizi nyingine ni mpya kama hii na hii. So unaponunua beauty blender, hakikisha unanunua beauty blender. Kuna hizi za kidunguli na kuna hii ambayo imekatwa. Hii ambayo imekatwa inakusaidia kuweka kwenye angles. Unaona ilivyokatwa hivi? Inakusaidia kuweka kwenye angles, kublend vizuri. Labda unataka kuweka shape kwenye pua, hizi zilizokatwa hivi, umeona, zinakusaidia kuweka shape. So ni vizuri pia ukawa na hizi ambazo ziko kawaida na ukawa na hizi ambazo ziko zimekatwa kwenye shape, ili uweze kufanya makeup vizuri, sehemu za angle, sehemu za juu, labda kwenye wanja hivi unaweka vizuri. Na kitu kingine ambacho nimenunua ni hizi Air Woman. Hizi ni lip liner. Hii ni ya blue na hii ni kama darkest fulani blue, lakini inaenda kwenye nyeusi kidogo. So hizi nimenunua shilingi 2,000 mbili. Yes. Na kitu kingine ambacho nimenunua ni hizi hair accessories ambazo ni za kama nilizoweka hapa, ni za videos za nywele. Kuna video za nywele nyingi ambazo nimepanga kufanya. Kwa hiyo hizi hair accessories, na nilinunua na hivi, sijui tena nimeviweka wapi, nimevitafuta sivioni. Kwa hiyo kuna hii gold, kuna hii kwa ajili ya video za nywele nyingi ambazo nitakuja kuzifanya, nitakuwa na accessories. The other thing ambayo nimenunua ni wanja wa kawaida. Vingine sio kwamba nimenunua, vingine nimechukua dukani. So huu wanja ni 1,000 tu unapata kawaida. Na nimenunua hii nail color ambayo nilihisi ni color nzuri itakayopaka kwenye rangi ikapendeza. So hivi ndio vitu ambavyo nimenunua juzi na ambavyo nimeviongeza katika makeup collection zangu ama hair accessories collection. Na kama umependa hii video, please usiache kulike, usiache kucomment hapo chini labda kitu umependa, na nimejaribu kutaja na bei. Kwa mfano zile beauty blender hizi ni shilingi 5,000 kawaida, hivi ni shilingi 5,000, 6,000 kawaida, vinajulikana. Kwa hiyo sijanunua kitu beyond 16,000. Ni hii tu ambayo nilinunua 15,000 ambayo sikuweza kupunguziwa. So kama umependa video usiache kulike na kucomment chini. Pia usiache kusubscribe, bonyeza iko ki maneno hapo vilivyoandikwa subscribe. Pia bonyeza iko kikengele ili uweze kupata notification kila nitakapo posti video yangu. So hakikisha unabonyeza subscribe ili uweze kuungana uwe mmoja wa familia yangu.
Na usiache kubonyeza hicho kikengele hapo ili upate notification kila nitakapoposti video yangu, wa kwanza kupata notification. Usiache kucomment hapo chini ni nini umependa ama ni kwa bei gani. Kuna vitu ambavyo ninaviuza mwenyewe na kuna vitu ambavyo ninanunua kwa watu wengine, so whatever you like na unaweza ukapata kwenye maduka ya Vipodozi. Asanteni sana na nitaona video nyingine. Bye.